Shamba Records. Olowuaru Olluo sinoni ele.
Watoto pa Sweet Star.
Simba ni moja. Ketejo wanantejo ho, maitoyio olbalbal ho, majili enkalano ho, Barsinda natama pakwe ho, ijoito enaibelbel ho, kore enkarriyiano ho.
Abirin ale mabaibai yo. Nyona mano, akas ami komie. Nebelbelo, akas ami komie.
Barsinta kiteng'emau.
Kule Laizer, wageni wetu wa heshima, wadau wa sanaa na teknolojia, niwakaribishe kwa moyo wageni wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niaba ya timu nzima ya Laizer Studio, ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kujitokeza kwenu kuungana nasi katika siku hii ya furaha na kihistoria kwetu. Leo tunafungua rasmi studio yetu mpya ambayo ni matokeo ya kazi ngumu na bidii na maono pamoja ya kuleta mabadiliko katika tasnia ya muziki. Mheshimiwa mgeni rasmi, historia na dira. Laizer Studio ilizaliwa kutokana na mapenzi ya muziki, utengenezaji wa video na shauku kubwa ya kutoa nafasi ambapo ubunifu unaweza kustawi. Kauli mbiu yetu, sauti ya jamii, inayoonyesha dhamira yetu ya kukuza sauti, hadithi na vipaji vya wasanii wabunifu na wanamuziki wa hapa nyumbani. Tunakusudia kuwa kitovu cha ubunifu ambapo mawazo yanakuwa halisi na ambapo yeyote aliye na shauku ya muziki na video anaweza kupata msaada na rasilimali wanazozihitaji. Ndugu mgeni rasmi, tunajivunia kutoa huduma mbalimbali ambazo zinatengenezwa kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya wateja wetu. Huduma hizo ni pamoja na kurekodi sauti ambayo ni audio recording, kuchanganya na kuongeza ubora, mixing and mastering, utayarishaji wa video, video production, utayarishaji wa muziki, music production, huduma za green screen, mafunzo na washa, training and workshop, kurekodi vipindi vya moja kwa moja, maanake ni session live, session recording live. Tutakuwa tunafanya huduma hiyo. Ndugu mgeni rasmi, lengo letu ni kutoa huduma bora na za hali ya juu tukitumia teknolojia za kisasa, ubunifu wa kiwango cha juu. Tunaamini kwamba kupitia huduma hizi tunawawezesha wasanii na wabunifu wetu kufikia upeo wa juu zaidi katika kazi zao. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani za pekee kwa timu yetu ya ujenzi ya ofisi ambayo imesaidia kufanikisha ndoto zangu kwa kutumia jumla ya gharama ya shilingi milioni 35 za Kitanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kununua milioni 15 niliitumia kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya kisasa, utayarishaji wa video, kuhakikisha kwamba tupo tayari kutoa huduma bora kabisa. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, tunatambua kwamba mafanikio ya studio yetu yatategemea sana ushirikiano mzuri wa wadau wetu, wasanii, watayarishaji na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tunawakaribisha wote kushirikiana nasi katika kazi hii ili kwa pamoja tuweze kuboresha na kukuza tasnia ya muziki, utayarishaji wa video. Yote haya yasingewezekana bila msaada mkubwa na kujitolea kwa watu wengi.
Ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mama yangu mzazi ambayo kwa sasa yupo hospitalini. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Mungu kwa alipo, pamoja na viongozi wetu wa dini kwa maombi yao ambao wamekuwa wakituombea kwa ajili ya kufanikisha shughuli hii. Ndugu mgeni rasmi, kwa kumaliza, naomba tena kuwashukuru wote kuwa nasi siku ya leo. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba sasa ukaribie kuikata utepe kama ishara ya ufunguzi rasmi wa studio yetu ya Laizer Music Production. Asanteni sana.
Kachamin Barsintai lakwet le kanyor kole ng'o le kanyor Nanu lo kachamin kole ng'o le kanyor Nanu lo kachamin kole ng'o le kanyor Nanu lo kachamin kole ng'o le.
Rasmi, baba yangu Mzee Lekule, tunakushukuru sana kwa kuja kwenye shughuli ya kijana wetu William na wageni wengine meza kuu. Kwa kweli tumesikia mmemheshimisha huyu kijana kwa kuja kuona jambo kubwa alilolifanya. Misisi Enkai kakutuk sidai Kiswahili adoi Kimasai pookin taa. Aha. Kijokini Enkai ashe tenkaraki ele kijana lang oji William otaasa ena siai sidai nishoo Enkai omom nizindua studio. Etejo naaji MC Lekui mekure kiata haja pee kipuo Larusa apuo airekod isinkolioitin arashu Manga amu ninye oshi kipuoito. Kake itataanikia taata yiok Enkai ena huduma tenewueji neeku kiomon ntae olosho le Longido emaitumiai. Misisi Enkai. Itiiti tayari piiponu aiungisha ele kijanai? Entooshoki naa Enkai nkaik tenkaraki ena siai sidai. Metamayiana ntae Enkai oleng. Isho naa taa nkarn aitolimuoki naaji ajo aji Upendo nara enenkang' e Noroseinoto kake enkang' e Loonkisunguni naemita ormama Sita. Misisi Yesu. Kitejoito ashe oleng.
Amen. Mheshimiwa mgeni rasmi, baba yetu, mzee wetu Mzee Laizer, mchungaji pamoja na watumishi wa Mungu, marafiki zangu kutoka Mungala, Mheshimiwa mwenyekiti UWT pamoja na katibu na viongozi wengine, Mheshimiwa diwani pamoja na wananchi. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Binafsi tu, kwa majina anaitwa biashara ya kuuza mifugo katika maeneo mbalimbali. Nayo yote tu ni kwamba yuko halmashauri anafanya kazi, lakini anafanya kazi yake binafsi. Kwa kweli anajitahidi. Leo hii alipo tena kuja kuanza tena hii kuanza program hii, kwa kweli bado anajitahidi kutafuta kitu gani ambacho anaona kinafaa kwa faida ya wengi. Kwa kweli ni kijana ambaye anajitahidi na ni kijana ambaye kwa kweli tunamuombea Mungu sana. Anaenda mbali. Anaenda mbali. Yaani anaenda mbali. Kwa sababu ya yani kila mtoto anapokuwa unamuona mazingira yake, huyu anaenda mbali. Na vile yani hatua zake zote ujaribu kuangalia, kwa kweli ameacha masuala ya ujana. Anahangaika na masuala makubwa ambayo wakati mwingine ni watu wengine wakubwa wangeweza kufanya vitu kama hivi. Jaribu angalia hata programu yangu imetumia fedha nyingi, wakati mwingine tunashangaa kwanza hizo hela amepata wapi, lakini kwa sababu ya jitihada na kwa sababu ya nia na kwa sababu ya fikra njema alionayo, kwa kweli ni mchungaji pamoja na watumishi wa Mungu ni kumwekea mkono mwa Mungu tu, kwa sababu naona kuna kitu kingine ambacho anatarajia kufanya zaidi ya hii. Bado anatafuta njia na Mungu atakupa njia. Baada ya kusema hivyo, sina mengi ya kusema, niseme tu asante na kushukuru sana mgeni wetu rasmi baba kwa ajili ya kuja kumshika kijana wako mkono. Kwa kweli Mungu akubariki. Naona kila wakati Mungu ameendelea kupa neema. Neema. Yaani baba unaendelea kuwa mdogo. Yaani mheshimiwa Mungu amekubariki sana hadi. Na sio bure. Umekuwa chanzo cha baraka ndani ya wilaya ya Longido na maeneo mengine. Mpaka leo hii tunatamani sana ifika mahali kwamba yani kama kuna watu ambao tutarajia wao wazee zaidi waendelee kubaki, ikifika miaka fulani arudi nyuma tena. Arudishwe, ni mojawapo mheshimiwa wetu. Kwa sababu amekuwa ni chanzo cha baraka ndani ya wilaya. Amekuwa ni mwanzo wa kila jambo ndani ya wilaya. Kwa kweli baba, Mungu akubariki. Na ndio maana Mungu anaendelea kukupa neema kubwa sana, sababu umefanya kazi kubwa ya Mungu na kazi ya jamii. Mungu akubariki. Asante. Asante sana Mheshimiwa MC.
Wetu wa kiroho, viongozi wote mlioko meza kuu, madiwani wetu, nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha katika shughuli hii ya mtoto wetu mwanangu Milia.
Tunakupa hongera sana kwa jambo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli sina mengi ya kusema, ila niwaombe tu hadhara ulioko hapa, tumuombee mtoto huyu, ana vision, tumuombee Mungu azidi kumuongezea hiyo maono, mambo yake yaende mbele. Lakini pia niombe mhadhara huu kwa vijana wote, tuige mwenendo wa Milia Laizer, kwa sababu ameona kwamba kuzagazaga mitaani haina maana. Ameona kwamba shughuli alionaye serikali haitoshi, kwa sababu shughuli zingine au kazi zingine za kuajiriwa ni sawa na koti la kuazima, lakini akaamua kuchukua jukumu kubwa, jukumu muhimu, kujifungulia shughuli yake binafsi ambaye Mungu akubariki sana mwanangu. Lakini pia nimshukuru sana mzee wangu wito huu wa kuja hapa kwa ajili ya mwanetu. Mungu akubariki sana baba, umekuwa kioo kubwa katika wilaya yetu. Niwashukuru wazee, wachungaji wote wa kiroho, wazee wa kanisa nimewaona. Kwa umoja huu tutavuka, kwa upendo huu tutaendelea mbele. Mungu atubariki sote na tuendelee kushikamana, kwa sababu umoja ni nguvu.
Kole ng'o le kanyor nanu lo kachamin kole ng'o le kanyor.
Ninaomba tupige makofi wakati tunafanya uzinduzi. Piga makofi tafadhali kwa kazi nzuri ya uzinduzi inayofanyika leo. Naona shukrani tu, tu shukrani ya mkono. Asante sana. Sasa tunaweza tukaingia ndani kwa itifaki ya kuvua viatu.
Basi tutulie, sisi ambao tuko hapa karibu tutulie.
Asante tena ndugu zetu, asanteni, karibu.
Milia, Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani unapoingia na kutoka katika ofisi hii. Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Sana tafadhali, kwa kuangalia nafasi ya kuingia tusiwepo pale.
Pia iko kama mama ambavyo kama video production ambazo tumefika tuko Dar es Salaam, lakini tuna setup nyingine wiki ijayo tutakuonyesha.
Asante sana.
Lakini
Lakini twende watie miguu marafiki zangu, vijana wenzangu, tuweze kutumia fursa hii na nafasi hii.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ndio studio yetu ambayo tunaweza tukavua viatu kwa sababu ina nani, alafu
Unaonyesha unaiona
Tuelekee tu wewe mgeni rasmi.
Tunashika tulipo tunapeleka siku hii.
Ili mpige picha na mheshimiwa na mchungaji.
Tumia mic.
Elekeni nyewe wakati mnaingia.
Tumia mic.
Ingia.
Vijana
Unafanya kazi?
Wao waingie na
Sawa sawa.
Naomba ili director wasogee, kwa sababu ile yale makubwa yatapata nyingine. Producer pamoja na mtu wa video production na waomba.
Tuingie kwenye mwisho tafadhali, niwe pale ndani kwa ajili ya uzinduzi. Manager pamoja.
Na tumeshapewa maelezo ya kutosha kuhusu studio hii, mahali ambapo watu hawa wataendelea kufanya kazi, watumishi wa Mungu yeye pamoja na wenzake. Sasa naomba tuweze kufanya sala, nimkaribishe mtheolojia aweze kufanya sala katika chumba hiki ambacho ndicho chumba cha kwanza kabisa ambacho wataanza kukifanyia kazi. Karibu.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, tunakushukuru hata kwa ajili ya miguu iliyofika kuja kushuhudia matendo yako ya ajabu katika familia hii. Asante kwa ajili ya ndugu yetu Milia, tunamuweka mikononi mwako. Asante kwa ajili ya kazi njema ambayo Mungu wa mbinguni ameianzisha itakayosaidia jamii. Bwana Yesu, tunaiweka kazi hii mikononi mwako. Umesema unabariki kazi ya mikono yetu, na hata hii pia tunaileta mikononi mwako Mungu, kapate kumbariki. Ila unapowabariki ndugu wenye kazi, ninaomba naye Mungu kapate kumkumbuka katika kazi yake hii. Asante kwa ajili ya vyombo mbalimbali vitakavyotumika na watendakazi wote watakaotumika katika studio hii. Bwana Yesu, umesema kila mwanzalo mfanye yote katika jina la Yesu.
Yesu. Nasi tumekuanzisha wewe katika studio hii huku tukitumaini na kuamini ya kwamba utakuwa mtangulizi katika yote. Tunaamini ya kwamba tumeanza pamoja nawe na utamaliza pamoja naye katika mambo yote atakayoendelea kuyafanya. Ninajua pia yako maono mbalimbali anayoendelea kuyafikiri na kuyabuni katika kichwa chake. Ninaomba uyatamie maono hayo ili kila Mungu wa mbinguni atakapowaza likafanikiwe. Ninayaweka mawazo alionayo, ubunifu alionao na kila anachofikiria Mungu wa mbinguni kwa ajili ya kutatua changamoto katika jamii kikafanikiwe katika maisha haya, na akaone njia zake zikifunguka katika jina la Yesu. Tunamweka mikononi mwako, hata ndugu jamaa na marafiki, na jengo hili tunaliweka mikononi mwako. Kila kitakachofanyika kikafanyike kwa utukufu wa jina lako. Tumeomba haya tukiamini, amen.
Amen.
Kachamin kole ng'o lekanyor nanu kachamin. Barsindengi Achamin